Run Tanzania pamoja na Nyika Times tumekuja kuwashuhudia wale wanariadha wakifanya mazoezi ambao wanajiandaa kwenda katika Nagai Marathon ambayo inapatikana huko Tokyo, Japani, na hivi karibuni ndo wataondoka, lakini tumekuja kuwauliza maswali kadhaa ambapo wamejiandaaje katika hayo mashindano na maswali mengine pia. Hapa tupo na Josephat miongoni mwa watu ambao wataenda kushiriki huko katika hayo mashindano ya Nagai City Marathon. Mambo vipi?
Poa.
Jitambulishe kwa majina yako.
Naitwa Josephat Joshua Gisemo, ni mwanariadha kutoka timu ya Polisi Tanzania.
Sawa kabisa. Wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaenda kushiriki katika hizo marathon za Nagai Japani. Umejiandaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii kiafya nipo njema na mazoezi ndio tumemalizia dakika za mwisho hizi, nipo vizuri.
Yanafanyika tarehe ngapi na ni lini?
Mashindano yatafanyika tarehe 15.
Kuna wengine ambao wanaenda kushiriki hayo mashindano tofauti na wewe?
Ndio.
Imekuwaje ukachaguliwa wewe wakati kuna wanariadha wako wengi?
Kutokana na season hii ndo nimefanya nipo best katika times ambazo nimekimbia mashindano niliyoshiriki. Almost mashindano mengi nimekuwa namba 1 na namba 2.
Haya ni mashindano yako ya ngapi kwenda kushiriki Nagai Marathon?
Ni mara yangu ya kwanza.
Sawa, kama ni mara yako ya kwanza, hebu tuelezee situation ambayo pale umeambiwa sasa Josephat unatakiwa kwenda kushiriki mashindano ya Nagai Marathon, ulikuwa katika situation gani?
Nina furaha ambaye isiyoweza kuelezeka kwa sababu kwanza ni mara yangu ya kwanza kwenda Japani na namshukuru Mwenyezi Mungu, ni miongoni mwa ndoto zangu ambazo nikiwa nikiziota kila siku kwamba na mimi siku moja nifike nchi ya Japani.
Unaongozana na kiongozi gani kwenda katika hayo mashindano? Maana sasa hivi imekuwa ni kidogo kuna misunderstanding za viongozi kwenda na washiriki huko, unakuta washiriki wanaenda wenyewe.
Nashukuru makocha wetu, kocha Rogati, kocha Mwingereza, kocha Samsoni, wote tulikuwa nao pamoja katika maandalizi haya, ila kutokana na nafasi ni chache, wenyewe walikubali kocha Samson ndio mwakilishi.
Tuko na mshiriki mwingine ambaye ataenda kushiriki hayo mashindano ya Nagai City Marathon ambaye ni mwanamke anaitwa Transfora. Mambo vipi?
Poa.
Maandalizi unayaonaje kwa sasa na umejipangaje kuelekea katika hayo mashindano ya Nagai City Marathon?
Maandalizi, namshukuru Mungu kwa kweli mpaka hapa nilipofikia afya yangu iko vizuri na nahakikisha kule nitakakoenda nitaenda kuperform vizuri, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili niweze kuperform vizuri.
Ni mara yako ya ngapi kwenda kushiriki hayo mashindano ya Nagai City Marathon?
Ni mara yangu ya kwanza.
Wakati unapewa hii nafasi unaambiwa kabisa unaenda kushiriki hayo mashindano, ulikuwa katika hali gani?
Nilikuwa na furaha sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kwenda Tokyo, Japani. Hivyo nilikuwa na furaha sana nilipoambiwa.
Hebu tueleze ni nani ambaye utaongozana naye katika hayo mashindano?
Ni kuna kocha wangu ambaye naongozana naye anaitwa kocha Samsoni, nikiwa na wachezaji wenzangu watano pamoja na mimi sita.
Hebu waaminishie Watanzania kwamba ukienda kule unarudi na ushindi.
Nikienda Tokyo, Japani nahakikisha katika hiyo mbio ya Nagai Marathon nitajitahidi na kupambana ili niweze kurudi na ushindi.
Lakini pia tujasita tulimtafuta katibu wa chama cha riadha Arusha atueleze kuhusiana na haya mashindano ya Nagai City Marathon ambao wanaenda kushiriki, atuambie yeye pia amejipangaje katika kuwasapoti wao ambao wanaenda huko.
Mimi naitwa Robert John Steven, ni katibu mkuu wa chama cha riadha mkoa wa Arusha. Niseme tu kwamba sisi kama chama cha riadha mkoa wa Arusha, kama walezi wa vilabu vyote vya riadha vilivyoko hapa Arusha, lakini vile vile kama mwalimu wa riadha pia, niseme tu kwamba kwa muda mrefu tumejiandaa na mashindano haya, na ikumbuke kwa mara ya mwisho Tanzania tumefanya vizuri sana kwenye mashindano haya ya Nagai City Marathon. Mara ya mwisho tulifanya vizuri kwenye mashindano hayo, lakini niseme tu kwamba niwahakikishie wadau wa riadha, lakini wa Tanzania kwa ujumla, kama tutakuwa na timu nzuri mwaka huu, tuna timu nzuri ambayo inakwenda kushinda nafasi zote za mwanzo kwa event zote, kwa sababu Nagai City Marathon pale kutakuwa na full marathon, lakini vile vile kutakuwa na 21K. Kwa hiyo tuna wanariadha watatu ambao watakimbia kilomita 21, lakini vile vile kutakuwa na wanariadha watatu watakimbia kilomita 42. Kwa hiyo mimi niwahakikishie Watanzania kwamba katika mbio hizi mwaka huu Niwahakikishie Watanzania 1,000% sio mia, 1,000 kwamba wanariadha wale wanakwenda kushinda yale mashindano na watafanya vizuri na watapeperusha vema bendera ya Tanzania. Na kwa sababu gani leo tumefanya program ya mwisho na tumewaangalia wanariadha wetu hali zao, hali ya kiafya, lakini hali pia ya mazoezi. Tumeona wako kwenye hali nzuri sana. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii afya njema aliyowajalia wanariadha wetu, lakini vile vile aendelee kuwalinda na kuwajali afya njema siku hiyo, waamke salama. Naamini baada ya mashindano yale nyie mtakuja kunitafuta kwamba niliyoyasema leo yametimia, na imani Mwenyezi Mungu haya ataenda kuyawekea mkono wake. Mashindano haya yatafanyika siku ya tarehe 14 nchini katika mji wa Nagai City, na niseme tu kwamba wanaondoka tarehe 9, na baada ya kuondoka pale watakuwa na msafara wa kocha Samson Ramadhani. Ikumbuke Samson Ramadhani ni mmoja wa wanariadha walioiletea sana heshima nchi, kocha wa timu msaidizi wa timu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na ambaye amewahi kuleta medali ya dhahabu katika michezo ya Jumuiya ya Madola iliyofanyika Melbourne mwaka 2006. Na ni kocha mzuri, mzoefu, na tumeshirikiana naye sisi kama chama cha riadha mkoa wa Arusha, wanariadha wetu, vilabu vyetu vimekuwa na mazoezi ya pamoja kama mlivyoona leo, na sambamba na hilo watarudi tarehe 19 mwezi huu. Niseme pamoja na kocha Samson, lakini kutakuwa na mkuu wa msafara ambaye Mheshimiwa Kanali Juma Ikangaa ambaye ndiye alikuwa anashikilia rekodi ya taifa, bingwa wa Tokyo Marathon, Fukuoka Marathon, ameshinda mbio nyingi sana pale Japan. Mheshimiwa wetu mzee wetu Juma Ikangaa ni kama mfalme, anaheshimika sana katika tasnia ya riadha kwa sababu amefanya vyema katika mashindano mbalimbali kule nchini Japan. Kwa hiyo timu yetu itasafiri na mzee Juma Ikangaa, na naamini wanariadha wetu kwa jinsi tulivyowaandaa hawataweza kumwangusha mzee wetu Juma Ikangaa, watamheshimisha na watairudisha heshima ya mzee wetu Juma Ikangaa.
Pia tumemtafuta kocha ambaye ataenda na hao washiriki wanaenda kushiriki katika hiyo marathon ya Nagai huko Japani. Atatueleza amejipangaje, lakini pia atuambie yeye ni mara yake ngapi kwenda na wachezaji kama hao kwenda kuwasimamia pia. Anaitwa Samson Ramadhani.
Mimi kwa jina jinsi ulivyosema Samson Ramadhani ni sahihi. Kwa hiyo mimi nitaondoka na timu tarehe 9 kwenda Nagai Marathon. Japani mimi ndo mara nyingi nilikuwa nimechezea kule. Nimeenda mara zaidi ya mara 15. Asilimia nyingi nilikuwa nachezeka kule. Kwa hiyo hawa wachezaji taondoka nao wako vizuri, tumefanya maandalizi vizuri tu. Hali ya wachezaji iko vizuri tu kimazoezi, kiafya. Kwa hiyo na huko tutaenda kukutana na wachezaji mbalimbali naye wamejiandaa. Nina uhakika tutafanya vizuri.
Neno moja kwa Watanzania ambao wanasubiri kuja kupokea ushindi kutoka kwa hawa wanaoenda kushiriki katika hayo mashindano ya Nagai City Marathon.
Tutawaletea zawadi ya ushindi kwa jumla. Tumejipanga tu vizuri. Kwa imani Mungu akitutangulia tutafanya vizuri.